Hicho kitendo cha kuhama tu tayari ni kubadilishiwa position kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yako hayatakuwa mambo ya kawaida kwa kuwa umehamishwa wewe. Mambo yako hayatakuwa ya kitoto kwa sababu umehamishwa wewe. Uwezo wako na utiisho wako na mamlaka yako hayatakuwa ya kawaida kwa sababu umehamishwa wewe. Hivyo mtu anapohamishwa anapewa nafasi na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe tena, watumishi wa Mungu. Na kwa muda huu tena imempendeza Mungu kuweza kusimama tena mbele yako na kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na kabla tujaenda mbali sana, mimi ni mchungaji Petro Nason wa kanisa la TAG Assemblies of God hapa Arusha. Napatikana kanisa la Bethel. Na kwa muda huu nataka tu niseme mambo ya msingi sana kwa habari ya maisha yetu. Chochote Biblia inachozungumza ni maisha yetu. Lakini pia tutaangalia kwa mapana sana jambo la muhimu ambalo linaitwa kurejeshwa upya kwenye nafasi zetu. Lakini kabla sijaenda mbali, mimi ni baba na ni mume wa mke mmoja anaitwa Margaret, mrembo sana, na mwanangu anaitwa Prosper Petro Nason. Na neno la Mungu linaeleza, na nitaanza kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo kabisa sura ile ya 3 na ule mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu wao akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Na ndio maana nimekuja na ujumbe huu unaosema kurejeshwa upya kwenye nafasi zetu. Unajua neno kurejeshwa linasababishwa na mtu kutoka mahali alipopaswa kuwa. Ndio maana unalazimishwa kurejeshwa. Lakini pia neno uko wapi maana yake unatafutwa, haupo pale mahali ulipopaswa kuwepo. Sasa kwa muktadha wa maneno haya mawili kwamba uko wapi, unapaswa kuwepo mahali fulani, na kurejeshwa kwa sababu haupo kwenye eneo fulani, neno uko wapi sasa linazaliwa katikati yetu. Na hivyo ndivyo Mungu ambavyo anatutaka siku ya leo tuweze kufahamu na tuweze kujijua kwamba tuko wapi na huko tuliko ndiko tulipopaswa kuwa. Na je, kujificha ndio mahali petu? Kwenye machaka ndio mahali petu? Ndio maana nakuuliza leo, uko wapi? Na neno la Mungu linauliza uko wapi? Sasa kwa muktadha huu tunaenda kuangalia kurejeshwa upya na kufanywa upya kwenye nafasi zetu. Sasa kurejeshwa kunatokana na kutokupatikana mahali ulipopaswa kuwepo, hiyo tumeiona. Kwa hiyo nafasi ni eneo uliopo, fursa ulionayo, cheo ulichonacho, ambapo upo na kufanya mambo yote yatokee ukiwa hapo. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu ametupa nafasi, na alipotupa nafasi tumeaminiwa, na anategemea mambo yazaliwe katikati ya maisha yetu. Anategemea uwe kiwanda cha uzalishaji, anategemea pale paathiriwe na uwepo wako, pale paathiriwe na uwepo wako, paathiriwe na utawala wako, paathiriwe na maelekezo yako. Sasa Mungu anategemea tuwe mahali fulani. Kuwa kwenye nafasi ni kila unachokifanya lazima kitokee hapo. Jamani, nafasi ni kama mto, ni kama chanzo cha chemchemi. Kwa maana kwamba pale ulipo lazima chemchemi ianzie pale. Pale ulipo ndipo mambo mema yanapozaliwa. Pale ulipo ndipo baraka zinapoanzishwa. Pale ulipo ndipo mafanikio yanapotokea. Ndio maana tunasema hivi, kuwa kwenye nafasi Ni kila unachokifanya lazima kitokee hapo ulipo. Bwana atusaidie sana. Ni kusababisha vitu vitokee. Kwa hiyo kukaa kwenye nafasi ni kuleta hatima njema, ni kuleta hatima njema kukaa kwenye nafasi, lakini pia ni kuleta fursa ambazo hazikuwepo. Kukaa kwenye nafasi ni kuleta kibali ambacho hakikuwepo, lakini pia kukaa kwenye nafasi ni kuleta mpenyo ambao haukuwepo, lakini pia kukaa kwenye nafasi ni kuleta majibu sahihi hapo ulipo, majibu sahihi ya maswali yanayozaliwa na pale ulipo. Lakini pia kukaa kwenye nafasi ni kuishi maisha ya ushindi. Kuishi maisha ya ushindi, hapo ni kukaa kwenye nafasi. Lakini pia kukaa kwenye nafasi ni kuleta mafanikio ya kweli. Bwana atusaidie sana. Mafanikio ya kweli. Sasa, kwani tunasema kukaa kwenye nafasi ni kuleta hatima njema? Ni kwa sababu unapokuwa pale ulipo, kuna mambo yanatakiwa yatokee kupitia wewe. Kwa hiyo, kwa sababu una neema, yatazaliwa mambo mazuri. Kwa sababu una neema, yatazaliwa mambo ya msingi. Ndio maana unapaswa kuwepo pale. Lakini pia kuleta kibali, kuleta fursa. Anapokuwepo mahali mtu wa Mungu, upenyo unakuwepo, majibu sahihi yanakuwepo, lakini maisha ya ushindi yanakuwepo. Maisha ya ushindi ni kuwepo na hali ya mapinduzi. Hapo ndio maisha ya ushindi yanakuwepo. Lakini pia unapookoka tu, kuna nafasi fulani ya kipekee Mungu anakuweka kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Unapookoka kuna nafasi ya kipekee Mungu anakuweka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini Mungu anakuweka kwenye hizo nafasi? Maana tulihamishwa. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu tulihamishwa, tulitolewa kwenye ufalme wa nguvu za giza na tukahamishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hicho kitendo cha kuhama tu tayari ni kubadilishiwa position kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yako hayatakuwa mambo ya kawaida kwa kuwa umehamishwa wewe. Mambo yako hayatakuwa ya kitoto kwa sababu umehamishwa wewe. Uwezo wako na utiisho wako na mamlaka yako hayatakuwa ya kawaida kwa sababu umehamishwa wewe. Hivyo mtu anapohamishwa anapewa nafasi na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, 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 haleluya. Hivyo usipokaa kwenye nafasi yako, unaweza kufanya kazi isiyokuhusu. Ndio maana mpendwa, leo nafundisha kurejeshwa kwenye nafasi zetu. Kwa sababu gani? Usipokaa kwenye nafasi uliopo, usipokaa kwenye nafasi yako, unaweza kufanya kazi isiyokuhusu. Jamani, na hili ndio tatizo la watu wengi wa sasa. Wanafanya mambo yasiyowahusu, wanafanya mambo ambayo watu wengine ndo walipaswa wao kufanya. Wanafanya mambo, unabeba wajibu wa mtu mwingine, unabeba shughuli za mtu mwingine, na inafika mahali kwa sababu ni mzigo ambao sio wa kwako, unalemewa, na ukilemewa unachoka, unautua, na ukiutua safari imeishia hapo. Kwa nini? Ulibeba majukumu ambayo sio ya kwako. Na kwa sababu gani umebeba majukumu yasiyo kwako? Kwa sababu haupo kwenye nafasi yako, umehama. Bwana na atusaidie sana. Kwa hiyo hauwezi kuwa mtu wa matokeo. Usiwe mtu wa kuhama kwenye nafasi yako. Na kwa sababu unapohama hauwezi kuwa na matokeo. Kwa sababu unapokaa kwenye nafasi yako kuna kitu Mungu ametarajia kitokee kwenye maisha yako. Na kitatokeaje kama haupo? Hakiwezi kutokea. Kwa vyovyote vile ni lazima uwepo kwenye nafasi yako ili usababishe matokeo pale, ili pale paathiriwe na wewe, ili pale paathiriwe na uwepo wako, ili pale paonekane kuna mtu wa Mungu amekaa kwenye nafasi yako. Wachungaji, tukae kwenye nafasi zetu. Washirika, tukae kwenye nafasi zetu. Waamini, tukae kwenye nafasi zetu, ili Mungu aathiri yale mazingira uliopo, ili Mungu afanye kazi na wewe pale ulipo, ili Mungu aachilie neema isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Miliki na kutawala na kurejeshwa kwenye nafasi yako. Sisi sio wa kwanza kupoteza nafasi, wala usipate tabu. Sisi sio wa kwanza kupoteza nafasi. Nafasi ilianza kupotea pale bustani mwa Eden.
Na tunamwona Adam na Hawa pale, na ndio chanzo cha andiko letu tulilolisoma mwanzo, kwamba Mungu anamuuliza uko wapi? Mungu anamuuliza uko wapi? Kwa nini? Kwa sababu hakuwepo kwenye nafasi yake. Kimsingi neno uko wapi si kwamba Mungu hakumuona Adamu alipojificha. Bwana atusaidie sana. Si kwamba Mungu hakumuona. Macho ya Mungu yako kila mahali, Biblia inasema, na inamtazama mwema na inamtazama mbaya. Sasa kama yako kila mahali, mwanadamu atajificha wapi? Hivyo swali la Mungu la uko wapi halikuwa na maana kwamba hamuoni Adamu alipo, isipokuwa nafasi yako umeipotezea wapi? Mbona haupo kwenye nafasi yako? Bwana na atusaidie sana. Na kupoteza nafasi, mpendwa, kunazaliwa na dhambi. Kilichosababisha Adamu akapoteza nafasi ni dhambi, na hiyo dhambi ni ya kutokutii. Dhambi ya kutokutii maelekezo ilizaa kupotea kwa nafasi ya Adamu na Hawa. Hivyo kwa msingi wa neno hili unaweza ukajitathmini ili uweze kurudi kwenye nafasi. Na dawa ya dhambi ni kutubia. Dawa ya dhambi ni kuacha dhambi. Adamu angetubia dhambi yake, hatujui, huenda Mungu angemsamehe, huenda matokeo yasingekuwa yale yalivyo. Hivyo unapaswa kutubia dhambi yako, unapaswa kurejea kwenye nafasi yako. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaona ile nafasi haina mtu kwa wakati ule. Mungu anapoona nafasi haina mtu kwa wakati ule, anatamani kukurejesha, anatamani kurejesha ile nafasi yako ili uweze kumiliki na kutawala. Maelezo ya Adamu kwa Mungu juu ya Eva yalionyesha alilielewa vizuri swali la Mungu, na ndio maana alianza kujitetea na kusema na hakusema alipo. Ngoja nikwambie kidogo hapo kwa ufupi sana kwamba Mungu anapomuuliza Adamu uko wapi, ndio maana Adamu hakumwambia Mungu niko chini ya mti au niko chini ya kichaka. Alilielewa swali la Mungu kwamba swali la Mungu hapa lilikuwa linaonyesha kwamba nafasi yangu mbona sipo, na ndio maana alianza kujitetea kwamba sipo kwenye nafasi kwa sababu ya Eva, sipo kwenye nafasi kwa sababu ya mwanamke huyu uliyenipa. Kwa sababu hiyo alianza kujieleza. Kwa kimsingi alielewa swali la Mungu vizuri kwamba uko wapi, anamaanisha kwamba mbona haupo kwenye nafasi yako. Kwa sababu ya kupoteza nafasi, dhambi ilienea, magonjwa yalienea, ya kufisha na mauaji yalienea. Na tunaona mauaji kina Kaini waliendelea kuua na watu wengine na kadhalika. Mauaji yalisambaa sana kwa kina. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu hakukaa kwenye nafasi. Lakini bado Mungu hakutuacha jumla, alituletea Yesu. Na hata sasa Mungu hajakuacha jumla, amekuletea ujumbe huu wa kurejeshwa kwenye nafasi na Yesu Kristo. Kwa kurejeshwa kwenye nafasi na Yesu Kristo. Na ukisoma katika Kolosai 1:13 na 14 utaona namna unavyoweza kurejeshwa kwenye nafasi. Kwa ushindi huu kupitia Yesu Kristo tulipata neema ya kurejea kwenye nafasi. Na hata sasa wewe unaweza kurejea kwenye nafasi. Kwa muda huu nataka nikwambie una haki ya kurejeshwa kwenye nafasi. Inawezekana kutoka kwenye nafasi kuleta magonjwa ulionayo. Inawezekana kutoka kwenye nafasi kuleta maumivu makali kwenye nafsi yako. Inawezekana kutoka kwenye nafasi kulisababisha matatizo mbalimbali, kulisababisha pressure, kulisababisha sukari, kulisababisha kansa, kulisababisha matatizo mbalimbali ya ibilisi kwenye maisha yako. Hivyo leo Yesu analeta ujumbe kwako kwamba anataka urejee kwenye nafasi yako, kwamba anataka urejee pale ulipopaswa kuwa, urejee kwenye kumiliki na kutawala, urejee kwenye amani, urejee kwenye furaha, urejee kwenye ushindi. Na ili hayo yote yatokee ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Napomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye amepewa dhamana ya kukurejesha kwenye nafasi uliyotoka, ya kukupa tena nafasi ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Unaweza ukawa umetamani kuondoka kwenye hali ulizonazo. Lengo ni hili moja: rudi kwenye nafasi, rejea kwenye nafasi.
Na Mungu amenipa neema leo ya kuomba na wewe na ya kukuelekeza mambo ya msingi kama haya ili uweze kurudi kwenye nafasi. Hivyo utafunika macho yako hapo ulipo, nami kama mtumishi wa Bwana nitakuombea na hakika utarejea kwenye nafasi. Matatizo na changamoto ulizo nazo hazitakupata tena na zitakoma kuanzia sasa, kwa kuwa umerejeshwa kwenye nafasi, kwa kuwa Bwana amerejesha nafasi yako. Fatisha maneno haya nyuma yangu, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninapatana na wewe tena kwa upya, ili niweze kurejea kwenye nafasi yangu. Nisaidie Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na madhambi yake yote na magonjwa yake yote na hila zake zote na mipango yake yote. Kuanzia sasa mimi niko huru, nimehamishwa kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi acha nikuombee, na kama una mahali panauma, shika hapo. Kama una kansa, shika hapo. Kama una uvimbe, shika hapo. Mahali popote ambapo una madhaifu na mahali popote ambapo una mahitaji, kama unahitaji, weka mkono wako kifuani na umwamini Mungu, na kupitia maombi haya Bwana ataenda kukubadilisha na utarejeshwa kwenye nafasi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako ulionipatia ya kuomba na mtumishi wako huyu. Kwa jina la Yesu ninaondosha kila udhaifu ndani yake, ninaondosha kila hali mbaya, ninaondosha kila ufalme wa giza, ninaondosha hila zote za kuzimu, ninaondosha mipango yote ya adui katika jina la Yesu Kristo. Nimevunja, nimeharibu kila ngome na kila madhabahu zinazomsumbua kwenye maisha yake, na kuanzia sasa amekuwa huru na ameponywa uvimbe alionao, na ameponya magonjwa alionayo, na ameponya ukimwi alionao, na ameponywa kila kitu kwenye maisha yake, na amekuwa huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kukushukuru, amen. Kwa huduma na kwa ushauri na kwa maombezi unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0769 135 114. Na namba nyingine ni 0682 850 522, 0682 850 522. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake na ukawe mshindi kuanzia sasa katika jina la Yesu, amen.